Serikali kama ambavyo tumeamua kuweka nguvu kwenye zao la michikichi, na tunategemea taasisi zetu mbili, Jeshi la Magereza na Jeshi la Kujenga Taifa, hasa kituo cha Bulombora, kuwa ndio point ambayo tutaka sasa wananchi wajifunze kupitia taasisi hizi mbili. Nilipokuja mwanzo Kwitanga nilikuta tayari mna miche lakini miti ya michikichi na uzalishaji upo, lakini uzalishaji ule ni wa chini mno. Moja, kwamba miti yenyewe ya michikichi imeshazeeka, ni ya miaka mingi, lakini iko mingine kule nyuma imekauka kabisa. Sasa kwa kuwa tunataka tuanze uzalishaji mzuri wenye tija, na tumesema mkoa wa Kigoma ndio uzalishe michikichi kwa wingi. Hatuzuii mikoa mingine kulima, lakini Kigoma nataka iwe ndio eneo ambalo uzalishaji wake uwe mkubwa zaidi. Kwa hiyo gereza letu la Kwitanga na gereza letu dogo la Ilagala iwe ndio mahali ambako kilimo hiki kinalimwa hasa. Nimefurahi nilipata taarifa nilipotoa maagizo kwamba gereza hili sasa wale maafisa wa magereza waliosomea kilimo wahamishiwe hapa na Ilagala, wafanye kazi ya usimamizi wa maandalizi ya mbegu, kupanda, kuitunza, kuvuna mpaka processing ya kupata mafuta isimamiwe na maafisa wetu wa magereza waliosomea kilimo. Na kuanzishwa kwa chuo Kihinga itawasaidia nyie pia kuendesha kilimo hiki kitaalamu zaidi. Nimepita hapo nimeona, na watatusaidia sana. Kwa hiyo jukumu hili Kamishna Jenerali kama ambavyo amelipokea kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani, na leo naibu waziri yuko, katibu mkuu yupo, wajue kwamba tumewapa jukumu la kuanzilisha na kuhakikisha kwamba mnasimamia zao hili mkoani Kigoma, na serikali inategemea nyie ndio mtakuwa pilot, wengine wote waje kuja kujifunza hapa magereza. Kwa kuwa sasa tunaendelea na taasisi yetu ya utafiti kupata mbegu bora, na nimeona wameanza utafiti huo. Baada ya kuwa mmeshapanda ekari hizi 400, sasa tutarudi tena kwenye miti ya zamani, tutakuwa tunaiondoa polepole, tunaweka miti mipya mpaka tutakapofanikiwa kuondoa miti yote mikongwe na kuwa na miti mipya, ili uzalishaji wetu uwe mkubwa zaidi. Niliuliza wananchi hapa jirani kama wanalima. Nilipata taarifa huko nyuma kwamba mlitoa kibali kwa wananchi kulima ili kuyafanya mashamba michikichi kuwa safi, wao wapande mazao mengine, lakini mkagundua kwamba nao wanachoma moto. Kuchoma moto mti wa mchikichi unarudisha nyuma uzalishaji, na kwa hiyo tutakuwa na miti kila mwaka haizalishwi kwa sababu tu imechoma moto. Lakini nimepata taarifa kwamba na wao walipoondolewa kwa kuchoma moto wakaanza kuweka chumvi kwenye miti yetu, mingi imekauka kauka. Nadhani kuna umuhimu wa kuimarisha ulinzi, lakini sio ulinzi, nataka tuhamasishe na wao walime michikichi. Nyie mnalima, wao wawe wakulima wa pembeni, na uwepo wa magereza hapa kwao iwe msaada wa kujua utaalamu, lakini pia hata kupata masoko kupitia masoko mtakaopitia nyie. Nyie mtawasaidia kupata vitendea kazi, mtawasaidia kupata zile mashine za kukamua mafuta, ili na wao waone kwamba nyie ni rafiki wa kilimo ambacho na wao wanakilima. Kilima peke yenu, wala wanalima mazao mengine, maeneo yao mengine hayana rutuba, na huku kuna nafasi nzuri, wataendelea kuweka chumvi. Kwa hiyo ni muhimu sana mkuu wa wilaya ya Kigoma, mkurugenzi wa Kigoma, hawa wananchi wahamasishwe kulima michikichi walioko pembeni, na kilimo chao sasa kitegemee kupata msaada wa kitaalamu kupitia gereza letu. Tukifanya hilo, tutaongeza huduma, tutaongeza pia idadi kubwa ya wakulima wa michikichi. Tutafanya hivyo hapa Kwitanga, tutafanya hivyo pia Ilagala ambako nakwenda sasa hivi.
Na wananchi ambao wako kuzunguka jeshi la kujenga taifa pale Mlombora, nao hivyo hivyo watumie jeshi lile kujifunza kulima michikichi, lakini pia masoko yao yapitie kwao. Kwa hiyo endeleeni kuwashirikisha majirani zenu waweze pia kutumia utaalamu mlionao. Leo nimekuja na naibu waziri wa viwanda. Siku nimeingia ndani ya gereza nilikuta mtambo ule wa kukamua, wanajipanga watu wanne, wanazunguka, utafikiri wanacheza kama mchezo, kumbe ndio wanakamua. Haiwezekani. Hili gereza tena liko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani.
Tumebadilisha mheshimiwa, ndio tumenunua mashine.
Mmeshabadilisha bora maana yake ningeamua kupita pembeni nisione kabisa hicho kitu. Sasa kama iko nitaingia ndani. Kwa hiyo sisi bado tunawatia hamasa muendelee kupanua wigo kadiri mbegu zitakavyokuja, basi muweze kulima eneo lenu lote. Tutakuja tena tukute sasa kazi ya upandaji imekamilika na miche inaanza kwenda vizuri. Kishapanda miche, mnalima na mahindi. Mnazalisha mahindi na huku miche inakwenda. Ikifikia stage ile ambayo inataka haya msiendelee, basi tutakuwa tumefaidika na mazao mengine. Kwa hiyo Kamishna Jenerali, kuwa gereza hapa ongezewe pia hata wateja. Na naambiwa huko ndani kuna wateja ambao hawafanyi kazi. Yaani wamekuja wenyewe kukaa, kazi yao ni kula tu. Badilisheni sera. Hata hao ambao wanatoroka toroka huko wanakuja huku, wabadilisheni sera hiyo. Wizara ya Mambo ya Ndani, muone utaratibu wa hawa wengine wanaotoka kwenye hizo nchi wanakuja hapa wanafungwa, alafu wanakaa gerezani hawafanyi kazi. Sisi tunawazalishia, tunawalisha, alafu hawana faida. Haina maana. Wateja waongezeke, makamanda nao pia waongeze. Tuna kazi ya kulima michikichi na kila mmoja lazima afanye kazi. Huwezi kumlisha asipofanya kazi. Kama ni sheria za kimataifa, waziri si upo? Badilisheni sheria, wabunge si wako hapo. Mheshimiwa Serukamba mbunge, yuko na mbunge Uvinza hapo, Mheshimiwa Mwilima, Mheshimiwa Gezabuke mbunge, Mheshimiwa Halima yupo mbunge, Mama Profesa yuko hapa. Kaeni, hao ndio wataanzilisha kusukuma hiyo sheria inabadilika, kwa sababu wanajua huku tutanufaika nayo. Kwa hiyo hili nalo tuliangalia. Hatuwezi kujaza watu hapo wafanye kazi, lakini wanakula. Sasa anawazalisha nani? Hapa kazi tu. Kila mmoja lazima afanye kazi. Usipokula usipofanya kazi Kwa hiyo hilo nalo pia lifanyiwe kazi. Kwa hiyo tuendelee na kazi hiyo. Wizara ya Kilimo itakuwa inapita pita, na nyinyi mfanye kazi na Wizara ya Kilimo. Wao wanaratibu, wanataka kujua, watunze takwimu za kilimo hiki na maendeleo yake.